Mchanganuo utakuwa kama ifuatavyo: bilioni 40 milioni 605 laki 222 elfu kwa ajili ya mishahara ya wafanyakazi wasiopungua 3,000 katika halmashauri ya jiji la Tanga. Shilingi milioni 794 523 hizi ni kwa ajili ya matumizi mengineo kutoka serikali kuu pamoja na ile mishahara. Shilingi bilioni 4 milioni 528 elfu 17,000 senti hakuna. Hizi ni pesa ambazo tunategemea kutoka kwa hisani. Shilingi bilioni 7 milioni 38 115 elfu hizi ni fedha za miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu. Shilingi bilioni 19 145 na laki 7 senti hakuna. Hizi tunategemea kuzikusanya katika mapato ya ndani katika mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapato yetu lindwa yatakuwa ni shilingi bilioni 5 milioni 219 677 elfu katika mwaka ujao wa fedha, na mapato yetu yasiyolindwa yatakuwa ni shilingi bilioni 13 milioni 926 na shilingi 23,000 katika mwaka wetu wa mapato ujao. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa na 70% kwa ajili ya development ama miradi ya maendeleo ambayo tutapeleka kwenye kata kwa ajili ya kutekeleza na kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo huko tumetenga bilioni 9 milioni 748 laki 216 na shilingi 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa na fedha ambazo ni za mahitaji ya uendeshaji wa ofisi na kuendesha halmashauri ya jiji la Tanga yote kwa ujumla, ambayo itakuwa ni shilingi bilioni 4 milioni 177 laki 8 na 6 na shilingi 900. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mwongozo na maelekezo ya sheria ya 10% tunategemea katika mwaka wa fedha ujao tutatoa bilioni 3 milioni 392 na shilingi laki 206 na 300 kwa ajili ya wanawake, vijana na watoto. Na kwa upande wa wanawake katika mchanganuo, wanawake watapata milioni 557 na elfu 40 na shilingi 920, na vijana watapata milioni 557 na shilingi elfu 40 na 920. Wakati walemavu watakuwa wamepewa shilingi milioni 278 laki 5 na 20 na 460.
Kati ya jumla ya kilomita 0.6 zilizowekwa kwenye mpango wa matengenezo, hadi kufikia Disemba kilomita 0.3 zilifanyiwa matengenezo, hii ikiwa ni 50%. Fedha zilizokwisha kulipwa katika aina hii ya ujenzi hakukulipwa pesa yoyote, na tulikuwa na 0% ambazo tulikuwa tumelipa. Utekelezaji wa fedha za tozo fuel levy. Kati ya jumla ya kilomita 14.8 zilizowekwa kwenye mpango wa matengenezo, hadi kufikia Disemba kilomita 4.4 zimefanyiwa matengenezo, hii ikiwa ni 30%. Fedha zilizolipwa katika aina hii ya ujenzi ni kiasi cha shilingi milioni 234 laki 6 na 35 kati ya bilioni 1 milioni 425 zilizotengwa, hii ikiwa ni 16% ya kazi zilizokamilika.